Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe katika kongamano la kumpongeza mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego na watendaji wake lililoandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Singida. Kupitia kongamano hilo ameweka wazi kuwa katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya DCC kilichofanyika hivi karibuni kimeidhinisha vijiji hivyo kuwa mitaa.
Na katika mitaa tulionayo wilaya yetu ya Singida 53 tuna vijiji 19, na maelekezo ya Mheshimiwa Halima Dendego alisema kwamba tubadilishe sasa vijiji katika manispaa iwe mitaa. Naomba nitangaze, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yako tumemaliza jana tayari. Na kwa kweli kikao kizima cha DCC walipitisha kwamba sasa ile mitaa, vile vijiji 19 ambavyo viko manispaa iwe mitaa, ili maono ya Mheshimiwa Halima Dendego manispaa kuwa jiji iweze kutimia. Takbir!
Ili kutimiza azma hiyo, ikatolewa rai kuwa hatua za makusudi zichukuliwe na uongozi wa mkoa kwa kutafakari namna bora ya kuongeza vitega uchumi, kuboresha miundombinu na huduma za kijamii.
Tunashauri ukamilishaji wa umeme wa upepo Kititimu. Tulikuwa na shauri eneo la stendi ya zamani, hatujajua wana mpango gani, lakini kama tangazo Singida Malls kuwa na supermarket itainua Singida ambayo tunaitaka. Tunashauri kutenga ekari 50 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha Singida kama tulivyosema hapo awali, University of Singida au matawi ya vyuo vikuu vingine kama mikoa mingine.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego ameomba kuendelea kupewa ushirikiano ili mkoa wa Singida uweze kufikia kuwa ni miongoni mwa mikoa yenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa.
Nashukuru mmenipa mambo 10 ambayo nimeyafanya, lakini wakati nafuatilia mambo yale, nashukuru mmenipa ushauri. Basi niwaahidi tutayatenda na tutayatekeleza kuhakikisha mji wetu na sisi unakuwa kwa kasi kubwa, unatoka kwenye mikoa ile 10 ya chini tunaanza kuwa kwenye mikoa mitatu bora katika taifa letu. Na mimi niwaahidi sitawaangusha.
Katika mkoa wowote hauwezi kupata maendeleo pasina wahusika kuwa wamoja. Wito wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, tunahitaji umoja.
Ambao tumeambiwa kuna barabara ambazo zinatakiwa atengeneze Mtamaa mpaka Mtisi huko, na kama tulivyosikia Singida iwe jiji. Mwenyezi Mungu akubali Singida iwe jiji kwa chini ya mkoa wetu wa Singida.
Kweli amekuja na mwongozo kwa kuifanya Singida inuke ya uwekezaji. Mpaka sasa hivi watu wameshaanza kutangaziwa kuja kuwekeza Singida. Ni swala la kuja tu, na bahati nzuri Singida ina maeneo mengi ambayo yanaweza yakatumika kwa ajili ya kuwekeza.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.